Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv.
Producer wa muziki kutokea Bongoland Tanzania, hapa namzungumzia BIN LADEN kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia jina la BinLaden255 ameweka wazi matamanio yake ya kuona game ya muziki wa Tanzania inakuwa na maproducer wanawake ambao kama ambavyo nchi zingine wanakuwa nao. BIN LADEN ameandika mawazo yake hayo katika ukurasa wake wa Instagram ambapo ameomba wanawake wasikubali kukaa nyuma kuhofia kazi hiyo. BIN LADEN bana ameweza kuposti picha ya producer mwanamke wa kizungu amekaa kwenye kiti design kama hivyo, lakini kwenye caption hapa akaandika kitu hivi: natamani kuona producers wengi wanawake hapa Tanzania. Alafu akaandika namba 2, hii kazi ya muziki ya production sio ya wanaume peke yao, hata wanawake wanaweza sana tu, sio wanawake jitokeze, so wanawake jitokezeni, mpige midundo, msikubali kukaa nyuma, muda ndio huu. So hayo ni mawazo ya producer muziki kutokea Bongoland Tanzania, hapa anaitwa BIN LADEN. Tunafahamu kwamba BIN LADEN ni moja kati ya maproducer wakubwa kutokea hapa Tanzania kwa sababu ameshatengeneza hiti nyingi, lakini pia ameshafanya na wasanii wakubwa wengi sana kutokea hapa Tanzania. Unaonaje mawazo yake ambayo yeye mwenyewe ameweza kuyapost kwenye ukurasa wake wa Instagram? Unadhani kuwa na maproducers wa kike Tanzania inaweza kubadilisha kitu chochote kwenye game ya Bongo Flava? Inaweza kufanya creativity tofauti, kwa sababu tunafahamu kwamba kwa nchi za Afrika kukutana na producer mwanamke imekuwa ni ngumu sana kwa siku za hivi karibuni, tofauti na ambavyo ilivyokuwepo huko nchi za Ulaya. Tunafahamu kwamba huko kuna maproducers wengi wanafanya kazi nzuri na vitu kama hizi hapo. Sio kwa Tanzania bana, maproducers wa kike ni wachache sana, hata kama watakuwepo watakuwa wa kuhesabika, so na bado hawajapata nafasi ya kuweza kujulikana na kuweza kuonekana kwenye public eye. Tunafahamu kwamba BIN LADEN ni producer ambaye anafanya vizuri kwa sasa, lakini pia ameendelea kufanya vizuri kwenye muziki wake. Hayo ni mawazo yake mwenyewe ambayo ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wewe tuandikie hapo chini na tutaenjoy sana kusoma comment yako kwamba wewe unawaza nini, kama endapo maproducers wa kike wanaweza kujitokeza, je, unaweza ikawa ni chachu ama inaweza ikaleta kitu tofauti kwenye muziki wa Bongo Flava? Na je, wasanii wa Bongo Flava wanaweza kuamini na kufanya nao kazi? Nitaenjoy sana nikisoma comment yako hapo chini. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand CO kutoka Bina Online TV. Kama bado hujasubscribe channel.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel.